Maji studioni basi, kama nilivyokujuza hapo awali kwamba sipo peke yangu, bali ukiona rangi yellow yellow hapa, yellow yellow, sema yellow yellow, ni Gogo Boys ambao walitamba, walishamiri katika michuano kombe hili la Ramadhan Cup ambapo walilaza Soccer Talent. Walitoka sare, walikuwa sare kwanza na Soccer Talent bao 1-1, lakini wakashamiri kupitia kwa matuta ya penalti mikwaju 4-3. Na pengine tuanze na chairman, eh? Hivi hii Ramadhan Cup, dhamira kwa pengine wale ambao pengine hawajui, dhamira haswa ni nini haswa Ramadhan Cup?
Dhamira ya Ramadhan Cup ni kuweka vijana pamoja, especially wakati tunafunga, kuepusha na majanga ya mihadarati, majanga mengi zile zinapata watu mtaani. So wale vijana wa Kibra na wale wanatoka sehemu za nje, tunasema ni better wa spend time yao uwanjani during the day, ikifika jioni wakienda ku breakfast wako sawa. Pia tuna nia ingine katika Ramadhan Cup, kuna makocha hukuja wanajaribu kuchagua wachezaji wazuri katika tournament, yeah, then wanawapatia kadi katika ligi kuu.
Scouting for talent zile.
Hiyo ndio imekuwa dhamira yetu mbili kila mwaka.
Na sasa niulize pia, maanake mfungo ni wa Waislamu.
Naam,
Ndugu zetu wa Kristu, Wahindi hawashiriki katika michuano hii ama vipi?
wanashiriki wote, wanashiriki.
Hujasema bro.
Ni jina tu Ramadhan Cup, lakini inahusisha wote, si ya jamii fulani ama dini fulani. Ramadhan Cup ni open tournament kwa kila mtu, na kwa mwaka 16 tumekuwa tunacheza hivyo hivyo, so usikuwe na wasiwasi wote.
Na haitobadilika. Haitobadilika. Naam, aliye na kinasa sauti kwa haraka haraka tu yani, mchuano dhidi ya Soccer Talent ulikuwaje? Majina, kitambulisho angalau nyumbani watu wakuone bwana.
Majina ni Hilary Shirao. Mimi nasema mchuano ilikuwa poa.
Ulikuwa hujafunga wewe? Anakutania, endelea.
Mchuano ilikuwa fiti. Naweza pata first half walitulemea kiasi, lakini venye tuko na super coach tulikam second half, alikuwa ametupea mambo mbili tatu, tukarudi tukawapata tumewashinda na kila kitu.
Unacheza nafasi ya ngapi wewe?
9.
Ya 9. Ulifunga mabao mangapi katika tournament nzima?
3.
Ulifunga tatu ama mfunga tatu. Na Gogo Boys. Wewe uangazie kushiriki katika ligi kuu?
Hiyo naangazia kwanza, nimetoka chuo last year, nimejipea 2 years. 2 years mimi najua ni hii mwaka na hiyo next year mimi nitakuwa Premier League.
Patia huyu bro kumeongea. Ongea bro. Salimia nyumbani angalau watu wakujue basi. Sauti pia, sauti tu, salamu tu. Majina bro?
Naitwa Mohamed Yasin, number 11.
Namba ngapi wewe? Namba 11 eh? Namba 11, unajua kuna namba 11 kwa tu kina Ryan Giggs hapo eh. Tournament ilikuwaje?
Tournament ilikuwa tu sawa,
Kwa sawa. Wewe una mambo mengi tu, tournament ilikuwa sawa.
sina mambo mengi.
Gogo Boys kutoa ushindi si vigumu sana, lakini kusalia pale kileleni ndio kila mtu, maana kila mtu anaangazia. Tutarajie nini pengine mwaka ujao?
Mwaka ujao pia tunaomba tu Mungu atusaidie tuweze kuchukua.
Nakumbuke pia pinzani anaomba patie kina sauti. Bro, majina?
Tulo 11.
Tournament ilikuwaje?
Tournament ilikuwa fiti despite challenges kidogo.
Challenges gani hizi? Za pesa ama ni zipi? Chama nako hapa anatoa pesa. Unaona mbwenya mvaa mbwenya hapo koti. Unaweza furaha. Challenges zilikuwa zipi?
Injuries lazima kwa game lazima upate. So tulimanage pia na haikuwa hivyo rahisi pia. Hakuna kitu inakujanga on a silver plate. Lazima tuliwork hard as a team ndio tukaachieve hiyo goal.
Mwaka ujao? Ama wewe uangazii ligi kuu pengine daraja lolote lile pale Gogo Boys. Gogo Boys wako daraja la ngapi? Coach? Provincial eh? Au regional eh? Wewe uangazii Division 1 pengine mambo kama haya?
Sasa hiyo lazima tupande tu, kama team tumesema lazima tupande, hiyo ni must, ndio tuna resume.
Pamoja.
So ni kuwork hard in everything. Yeah.
Orlando Pirates.
Mimi kwa majina naitwa Titus Mutiso. Ya, na mimi kama team manager Gogo.
Maana uangalia hata sare sio TM eh?
Ya, mimi ni team manager Gogo Boys. Naweza sema tulifanya vyema sana katika Ramadhan Cup na tunatarajia kufanya vyema tena zaidi.
Hii Gogo
Gogo Boys.
hivi Gogo lilitokana na nini? Gogo, gogo, babu, kinyanya, gogo hii, ama ni gogo hii mti tu?
Gogo Kiswahili nimesikia kusema watoka wewe ni Mdigo eh?
Kwamba mimi ni Mdigo eh.
Wewe Mdigo. Gogo nafikiri ni nyuma ya miti yani, kigogo ya.
Ndio nasema eh.
So Gogo kuna mtaa ambao huitwa Gogo area. Kulikuwa na nyuma ya miti mingi mingi zimeachiliwa hapo chini. So jina hilo lilitokana na mahali pale.
Kwa majina naitwa Abdullah Ali Hussein ama jina mtaani naitwa Reza. Mimi ndio organizing secretary Gogo.
Reza. Mbona Reza bro?
Eh?
Mbona Reza?
Kukata kata mbele na nyuma.
Wakati so.
Okay, kitu kwanza mimi nasema nashukuru sana venye Gogo amelift hiyo Ramadhan Cup 2018 juu tuliingia 2014 na tuliibeba. So kuanzia 2014 tumebaki tukacheza ka finali kama mbili na hii 2018 ndio tumebeba. So hiyo pia narudisha shukurani sana kwa team, na pia ile kitu ilipatia vijana motisha ni wadhamini wetu. Mdhamini wetu mkubwa alikuwa kwa kiwanja hiyo siku ya fainali. So pia tungeweza kumwaibisha mdhamini wetu. Ukiona hizi jezi zetu zimeandikwa Lancet Kenya, hao ndio wanatupatia udhamini. At least vijana wakicheza ball hawawezi enda nyumbani mkono mtupu.
Kuna watu hajaongea pale pengine. Si kinaza sauti bro, huwa anayo kinaza sauti huyo. Jina bro?
Majina ni Michael Matasio. Mimi ni goalkeeper Gogo Boys.
Sija kusikia kabisa.
Kwa majina ni Matasio Michael. Nikiwa goalkeeper.
Kipa.
Yeah.
Okay. Ulifunga mangapi wewe kwa tournament nzima? Maana mimi nilikuwa kipa pia.
Nifunga bao moja peke yake wakati wa finali.
Safi bwana. Tutarajia nini msimu ujao?
Kwa maombi yangu naomba sisi kama Gogo Boys nataka tukae pamoja, tufanye, tukae tukue na bidii, nataka tupande penye tuko, tupande next step.
Pamoja
Hiyo ndio maombi yetu.
Majina bro, FC Leopards akikuwinda utakataa ama utaenda? Majina?
Taenda. Kwa majina naitwa Mika Ogada.
FC Leopards Gor Mahia anakuja na posho, utakubali ama utasema nitakuselea Gogo?
Nitakubali. Nitakubali.
Utakubali. Bro, tutarajie nini pengine kwa haraka haraka, maana namba muda umetupa kisogo. Tutarajie nini pengine msimu ujao?
Mimi kama mkufunzi, kitu ya kwanza natarajia kupandisha Gogo kwa the next level, which ni Division 2, na najua gari na wale wachezaji ambao niko nao natarajia kuwapandisha na inshallah najua tutaenda Division 2 na Division 1.
Naam.
Yeah.
Chairman, siku za usoni kumaliza malizia huku nikichukua nipitie baadhi ya rafa, siku za usoni tutarajia nini kutoka kwa kombe la Ramadhan, na pengine kwa haraka haraka tu sekunde kama 10 20.
Yes. Sawa, yangu nafikiria ni kusema tunashukuru support ya watu wote. Ningependa kushukuru GoTV, NCIC, kuna kundi kama CFK, Amani Kibera, Gogo Boys wamekuwa some of our promoters, wametusaidia. Ningependa sana waje watusaidie. Tournament ina grow, inaenda Nairobi inakuwa kubwa na tuta identify talent mingi so that vijana watoke mashinani waende juu. Dhamira ya kila mchezaji hapa ni kucheza top flight football. That's why kila mtu anatia bidii. Na la mwisho kabisa ningependa kushukuru Daktari Ahmed Kalebi kwa niaba ya Lancet, manake kama yeye na kampuni anaweza kuja kusupport timu mashinani. Ningependa all the professionals wa mtaani wasaidie timu za mtaani, tutakuwa tuko sawa. Hiyo tu ndo nini yangu.
Asante. Naam, nipitie baadhi tu ya rafa zenu mbili tatu kabla ya kufunga kipindi. Amos Chumba huyu anasema sioni kama Tunisia wataweza watoto wa Southgate. Hussein Abi anasema Tunisia itashinda leo. Bob Owino anasema Kisumu ni joto tu, hatuwezi faulu kombe la dunia kwa sababu hata AFCON hatuwezi toboa na hilo kombe. Unajua yuacheka kombe langu ile. Hii kombe ni original. Bob Owino bana. What is? Kombe ile original bana. Don't joke, eh? Wilson Jotham Nyange asema hapo ni mteremko kwa England. Tunisia sioni wakitoboa. Kiongozi Vini, Tunisia will play well but lose to England. Mpenzi mtazamaji, kauli ni nyingi lakini naambiwa muda wangu umetupa kisogo. Asante sana kwa kuniazima macho na masikio. Kumbuka kwamba leo usiku manake kuna mchuano ambao unang'oa mida kama ya saa 12 ambapo ni Panama na Ubelgiji. Lakini leo usiku mchuano babu kubwa Uingereza dhidi ya Tunisia, wawakilishi wa bara la Afrika. Je, mambo yatakuwa kwaje? Hivyo basi mambo, matokeo, matukio yote tutakujuza katika makala papa hapa KTN News na KTN Home. Je, matokeo na matukio yote ambayo yanaendelea kule Urusi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala haya Zilizala Viwanjani, mie ni wako Hassan Juma. Kesho pia ni siku.